Tumekuja hapa studio. By the way, sio studio za WCB Wasafi, ni studio za kwako mwenyewe.
Binafsi ya.
Huwa wanaanza hivyo hivyo mdogo mdogo, mwisho wa siku watu wanajitoa taratibu, ndo dalili au ikoje?
Hapana. Sasa ingekuwa kujitoa, si ningekuwa nishajitoa muda mrefu, kwa sababu studio ninayo muda mrefu, yani na kama miaka 4 ninayo. Yeah. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kujitoa kusema hivyo, hapana. Ingekuwa sema tu hii nafanya kwa sababu studio za WCB sasa hivi sio kama zamani kwamba mtu yote anaweza kwenda kurekodi. Studio za WCB Wasafi wanarekodi Wasafi wenyewe. Kwa hiyo sio, na mimi siwezi tu kukaa tu nikarekodi Wasafi pekee yao, hapana. Kwa hiyo lazima nirekodi watu tofauti, kwa hiyo ndio maana nikafanya kitu kama hiki.
Na unajigawaje sasa? Inawezekana labda hapa pia hatujamkuta producer msaidizi au kuna watu ambao wanakusaidia ukiwa unaondoka.
Yeah, wapo wanaonisaidia, lakini navyojigawa hapa na kuwepo mchana, kule WCB Wasafi na kuwepo usiku.
Hii ni studio yako binafsi. Kuna wasanii ambao hawana mahusiano mazuri na WCB Wasafi. Labda namna gani wewe unafanya nao kazi wale, au hata wewe pia huku maisha yanaendelea kama ilivyo WCB?
Hapa mimi si studio napokea kila mtu bwana. Mimi hapa napokea kila mtu. Kule ndio siwezi kupokea kila mtu. Lakini hapa mimi napokea kila mtu.
Konde Gang, Kings Music Fresh.
Sasa kuna ile ambayo kabisa mtu unaiona kabisa, hii imekaa vibaya hii. Unajiongeza mwenyewe, hapa siwezi. Kibinadamu wewe mwenyewe unaona, hapa nikifanya hivi nitakuwa nimezingua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna vingine unaona kabisa hapa siwezi kufanya, hapa naweza kufanya. Yeah.